Mwenyezi Mungu anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema hakuwaumba majini na binadamu ila isipokuwa wamwabudu. Mwenyezi Mungu hakutuumba sisi kwa lengo tofauti. Mwenyezi Mungu hakutuleta sisi kwa lengo tofauti la kumwabudu yeye. Mwenyezi Mungu hakuumba majini kwa ajili tu iwe kama miongoni mwa viumbe viko duniani. Hapana. Mwenyezi Mungu ameumba majini na watu kwa ajili ya kumwabudu yeye. Na sisi sote binadamu, sisi sote wanadamu tulioumbwa tufahamu ya kwamba, au tuliopo katika huu ulimwengu, tufahamu ya kwamba, na hii ndiyo lengo langu na sehemu yangu kuu ya kichwa cha habari, tufahamu ya kwamba lengo tuliloletwa hapa duniani au lengo Mwenyezi Mungu alilofanya paka kumuumba Adam na Bi Hawa paka sisi tukawepo zama za kina Mtume Muhammad, kina Mtume Ibrahim. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliweka? Kwa nini alituleta? Kwa nini alimuumba Adam? Kwa nini alimuumba Hawa? Kwa nini? Lengo kubwa Mwenyezi Mungu anatuambia illa liya'budun, anataka tu tumwabudu basi. Je, katika swala hili la kusema tumwabudu, je, ibada hapa ilokusudiwa ni kusujudu tu? Yani kuwa tunaswali kwa kusujudu labda hivi swala tano tu kuswali kama tunavyoswali, au lengo la ibada ni kitu gani hapa alichokikusudia Mwenyezi Mungu? Kwa sababu yeye kesha tuambia ametuumba sisi kwa ajili ya kumwabudu yeye. Sasa je, tunamwabudu ni hivi tukiswali swala tano tu, au tunamwabudu kwa njia ipi? Mwenyezi Mungu alivyosema ameumba majini na watu kwa lengo ila isipokuwa tumwabudu yeye. Kwa maana lengo la Mwenyezi Mungu kutuumba sisi ni kumwabudu yeye. Ibada pia ziko tofauti. Si ibada tu ya kuswali, si ibada tu ya kufunga, hapana. Ibada ziko tofauti. Ibada ziko nyingi tofauti tofauti. Si ukisema umeswali ndo wewe unamwabudu sana Mwenyezi Mungu, hapana. Hapana. Bali kuna ibada tofauti tofauti, kama vile mfano mathalan umezuru makaburi, ni ibada. Ibada ipi hiyo? Umejikumbusha kwamba na wewe kesho utakuwa mfano wa ile. Umejikumbusha na wewe kesho ya kwamba na utakuwa katika ardhi, katika tumbo la ardhi. Na ndio maana unaambiwa mtu bora ni yule anayekaa akaufikiria umauti. Kwa hiyo pia kukaa tu kufikiria umauti ni miongoni mwa sehemu ya ibada, kwa sababu ukiufikiria umauti kiundani, nafsi yako lazima itajirudi kwa Allahu Azza wa Jalla. Ukifikiria pia riziki za Mwenyezi Mungu, Mungu anakuruzuku. Unatoka unaenda kazini, hujui hata kama utaenda kupata pesa, lakini Mwenyezi Mungu anakuruzuku. Pia miongoni mwa sehemu itakoweza kukupeleka wewe katika sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Vitu vingine unakuta hata kula chakula cha halali ni miongoni mwa ibada kuliko kula chakula ambacho ni cha haramu. Pia vile vile ibada imegawanyika katika matendo yetu sisi wenyewe. Matendo mazuri ni sehemu ya ibada. Hauwezi ukawa mcha Mungu bila matendo. Hauwezi ukasifika yule bwana ana akhlaki nzuri bila matendo. Kwa hiyo pia miongoni mwa matendo yako mazuri ni sehemu ya ibada. Matendo maana yake umefanya jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, tayari umemwabudu Mwenyezi Mungu. Umefanya kitendo ambacho kakikataza Mwenyezi Mungu, tayari umemwabudu Mwenyezi Mungu. Umefanya jambo ambalo umemwamrisha mwenzako jema na ukamkataza baya, tayari umemwabudu Allah.